Mpenzi mtazamaji wa Global TV, vijana sasa hivi ndio wameamka. Vijana wengi hapa nchini kwetu Tanzania wanajaribu kila namna ili kujua jinsi gani wataendana na maisha, jinsi gani watawagusa vijana wenzao, au jinsi gani watawashika mkono kwa namna moja au nyingine. Leo niko katika taasisi ya CRF na niko na mkurugenzi mdogo kabisa, naweza kusema anaitwa Sara. Yeye ataenda kujitambulisha, lakini pia ana jambo kubwa sana ambalo anatarajia kulifanya Septemba 14 mwaka huu. Basi ungana na mimi Melda Mtema, twende tukazungumze na Sara na tujue nini anakifanya, lakini pia tujue amewezaje msichana mdogo kama yeye lakini kuwa mkurugenzi na kuweza kufanya vitu vikubwa sana hasa kusaidia jamii. Sara, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Naenda vizuri Daimelda, shikamoo.
Marahaba. Wewe ni mkurugenzi mdogo na kuona kabisa. Umewezaje?
Ni ndoto. Hii ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo nilipambania. Na sasa hivi naiishi ndoto yangu. Sijafika pale, kama unavyoona tuna ofisi ndogo, kuna siku nitakuwa na floor nzima, lakini at least nimeanza kuiishi ile ndoto yangu. Nafurahi sana.
Ulianzaje? Mimi natamani ulianza hivi na mpaka ukafika hapa na ukaweza, sababu unaona mara nyingi unafanya vitu vikubwa, unawashika mikono vijana, lakini hata watu wazima, kama hiyo kitu ambayo unatarajia kwenda kuifanya hiyo Septemba 14.
Na kwa majina kwa mimi naitwa Sara Ngoma Agustini, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Community Rise Foundation TCRF, taasisi isiyo ya kiserikali. Mimi ni mfanyabiashara. Nilianza biashara na bado nafanya biashara. Na katika kufanya kwangu biashara nipo wengi mabinti walikuwa wanatamani kuwa kama mimi, kufanya vitu kama mimi, na wengi wakawa wananiuliza, Sara umeanzaje, nawezaje kuwa hivyo? Kwa kupitia pale, lakini pia kuona watu wengi wapi wanakosea, kwa nini binti anakuwa tegemezi au anakaa tu hajui nini cha kufanya. Nikaona napaswa kuwa na taasisi. Kusaidiana akili. Kama unavyoona taasisi yetu tunadili na kuwa empower wanawake, mabinti, tunadili pia na elimu, upande wa elimu, kutunza mazingira kama sera ya mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni champion wa mazingira. Kwa hiyo nikaona nikiwa na taasisi nitaweza kufanya vyote vile ambavyo vinahusu ndoto yangu, na tamanio langu mimi kama Sara ni kushika binti, kumshika kijana yote mkono, tuvuke pamoja.
Sasa Sara, nataka uelezee kidogo issue yako ya Septemba 14 na ndo nina maswali yangu mengine nitakuulizia.
Sawa. Tarehe 14 mwezi wa 9, TCRF tunakwenda kugawa mitungi 300 kwa mama lishe wa wilaya ya Kinondoni, Ubungo na Ilala. Yaani tumegusa mkoa wa Dar es Salaam vizuri. Mama lishe wale baadhi ni ambao walikuwa wanufaika wa ile event ya Mama Lishe Gala iliyofanyika tarehe 15 mwezi wa 6 pale Ubungo Plaza, ambako mkuu wa wilaya ya Ubungo alimwakilisha mkuu wa mkoa. Kwa hiyo pale tuliwagaia mitaji kama mchele, sukari. Wala mama tuliwatia moyo kwenye kile ambacho wameanza nacho. Kwa hiyo sasa tunaenda tena kuwapa nishati safi na salama, hii ikiwa ni tunaendeleza ile sera ya kutunza mazingira. Event itafanyika pale Sinza Tipi tarehe 14 mwezi wa 9 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunategemea wa viongozi wakubwa, mawaziri, tunategemea mabalozi, lakini kutakuwa na shughuli nyingi pale, activities, mfano live cooking, wa mama lishe watapika na kula. Kutakuwa na wasanii, lakini na wajasiriamali wote tunawakaribisha. Ndio maana tuna nani ya kununua meza kuja tufanye biashara pale. Kutakuwa na elimu mbalimbali zinatolewa za utunzaji wa fedha, lakini za ujasiriamali pia.
Ukiangalia hichi kitu sana ambacho kinaenda kufanyika Septemba 14 ni kitu kikubwa sana. Na wewe ni msichana mdogo kama nilivyoanza kusema, bado ni kijana, lakini wale unaoenda kuwashika mkono kwa nishati safi ni wamama watu wazima. Hii imekaa vipi? Ilikuwaje?
Kwanza niweke sawa, mama lishe gala sawa, kundi kubwa wengine ni wamama, lakini tuko na mabinti. Tena nawafurahia mabinti ambao hawachagui nini cha kufanya. Yani kuna mabinti ambao ni mama lishe wanafanya shughuli za kupika. Lakini wengi ni wamama. Nampenda sana mwanamke. Sababu mimi ni mwanamke, lakini nimetoka kwa mwanamke. Na ukimwezesha mwanamke, kuna kundi kubwa nyuma linalomtegemea sana. Sasa hivi Daimelda wewe hapo huenda ndo umejua nyumbani mpaka jioni watakula nini. Huenda dadi hajajua, shemeji yetu hajajua. Wewe umeshajua jioni tutakula nini. Kwa kumbe huyu mwanamke ndo mtu wa kwanza atakuwa kujua, hata kama anapewa na mume wake, lakini kumbe ukimwezesha yeye ataweza kufanya vingi na vingi na vingi, na yeye ataweza kusaidia kundi lingine nyuma yake lililopo. Maana hata tukiendaga kwenye mashule baadhi, unaweza kumwangalia kijana ukaona anakosa viatu. Kumbe huyu labda mamake akiwezeshwa, huyu mtoto atapata shida na kiatu. Utavalisha kiatu kila mwaka kila mwaka ni uongo. Lakini ukimwezesha yule mama ambaye ndo anakuwa mtaji, kumbe yeye anaweza kila mwaka akaweza kumhudumia mtoto wake au familia yake yote alionayo. Lakini pia Tuna mama ambaye ni Mheshimiwa Rais, ni mwanamke. Tunaona mambo anayofanya ni makubwa. Hii imetupa nguvu watoto wengi wa kike na wanawake kuona kwamba hakuna basi ambacho tunashindwa kabisa sasa hivi sisi kama wanawake. Kwa hiyo ni kuendelea kutiana moyo wanawake, na ili kumtia moyo pia rais wetu aone watu ninaoongoza au wanawake wenzangu walioko nyuma na wao wanafanya kwa bidii kama ambavyo mimi niko huku nafanya pia kwa bidii.
Tunaenda kufanya tarehe 14, ni kitu gani ambacho wengine ushawahi kukifanya ambacho pia kikagusa kwa namna moja au nyingine jamii wa mama hata vijana wenzako?
Okay, tushawahi kutoa msaada shule ya naamini hospitali ya pale ya wilaya ya Ubungo pale Kimara, lakini pia tushatembelea shule kugawa zawadi kuwatia moyo watoto wale ambao wamefanya vizuri pale Luguruni Sekondari. Lakini pia kuwagawia hawa mama mitaji kama hivyo.
Na mimi pia ningependa kujua kwa sababu pia umesema wewe ni uko hapa kwenye taasisi ambayo sio ya serikali CRF, lakini pia una biashara zako. Unafanya nini?
Mimi Sara ni mmiliki wa duka la nguo la Sara Blazers. Tunauza official clothes zote, ukitaka suti nzuri utapata kwetu. Lakini pia ni aona wa Sara Min Shop. Mchele wako mzuri wa nyumbani, maharage, yani kila kitu, lile duka la mangi ambayo unauza hadi sindano. So, ninalo hilo pia. Hizo ndio biashara nafanya.
Okay. Lakini kwa hiyo zote unaweza ukazi manage taasisi yako, na ni kwa hiyo na maana haujaajiriwa?
Nimeajiriwa pia na bado nina hizo biashara zangu na vyote na manage.
Na vyote vinaenda sawa.
Na vyote vinaenda sawa.
Okay. Basi na kwa kupitia hii CRF ni vitu gani vingine unafanya acha hichi ambacho tunaenda kukiona Septemba 14?
Tunaenda kuona wamama wakiinuka. Tunaenda kuona sura za furaha sana kwa wale wamama. Hii inatutia moyo sana TCRF kuona tunamtoa mahali mama mahali fulani kwenda mahali fulani. Aachane na nishati ya kuteseka muda mrefu kwenda kutafuta kuni, awe ananuka moshi, lakini sasa anakwenda kupika kwa furaha. Hiyo ni furaha kubwa sana ambayo tunategemea kuona kwa mama wa tarehe 14 mwezi wa 9.
Na kwa nini umechagua kwamba kwenda kwenye hiyo sekta kwamba wamama wapikie nishati safi? Labda ni nini ambacho ulikiona, nini ambacho umeona kwamba hii hapana?
Ikiwa tu tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais kama balozi mzuri wa nishati safi, lakini pia muda, wanapoteza muda mwingi sana kwenda kutafuta kuni, mwingi sana, lakini anahatarisha afya yake, lakini pia utanashati wake. Akitoka kucha haziwezi kuwa safi, ameshika mkaa, yani mpaka aoshe angae saa ngapi, huku mboga inataka kuungua, huku labda mwingine ana mtoto, umeona? Kwa hiyo hiyo anakosa muda wa kuhudumia pia familia, labda ile jioni inabidi akatafute kuni za kesho. Ule muda kumbe angekuwa ameshamaliza shughuli zake, angekaa na familia yake, angemfundisha mtoto wake, angepata muda wa kumsikia mtoto wake, wa kulea. Wazazi wanakosa hata muda wa kukaa na watoto, unakuta watoto wanapitia mambo ambayo kumbe asingeweza kupitia, ni kwa sababu tu mama hana muda, anapambana kutafuta ugali muda huo akatafuta tena nishati.
Na mgeni rasmi tayari anafahamika atakuwa nani?
Mpaka sasa hivi tunategemea, tunaomba na tumeshatuma barua kwa naibu waziri wa nishati dada yetu Judith Kapinga. Tunaendelea kusubiria majibu. Tunaomba sana uwepo wake na tunawish.
Haya, mimi Sara kwa upande wangu nimemaliza, labda sijui kwa wewe sasa unaweza ukazungumza chochote ambacho tutaenda kumalizia kuhusu hii taasisi, lakini pia kuhusu hasa hiyo siku yenyewe.
Okay, napenda kuwakaribisha wadau wote ambao watatamani kutushika mkono kwa ajili ya siku hiyo, mataasisi yote makubwa, benki, kampuni zote tunaziomba zitakazowiwa waweze kuwasiliana na sisi kwa namba zetu za simu 0712013555 au mitandao yetu ya kijamii TCRF Tanzania au Sara Ngoma. Na napenda kuwakaribisha wajasiriamali wote na mwanamke yote yule ambaye anaona muda huu. Siku hiyo ni bure kufika. Kama unataka kuleta biashara ndio meza shilingi 50,000, lakini kuja kujifunza, kuwafurahia wanawake wenzetu. Naomba mpigie mwenzio makofi, mpongeze, na wewe siku utafanywa hivyo. Karibuni sana, tushiriki pamoja, tufurahi, tuwafurahie wanawake wenzetu ambao wanakwenda kunufaika na mradi wa siku hiyo, na sisi wengine zamu yetu inakuja.
Haya, kwa hiyo kumbe tayari wanawake ambao mnaenda kuwapa 300 tayari mmeshawafahamu.
Yes, tayari tumeshawafahamu. Lakini kutakuwa na awamu nyingine na nyingine. Ni vile tunavyoona kweli huyu mtu anafanya juhudi katika kazi zake za kila siku. Sio leo amepika kesho apike.
Basi mimi naomba nikushukuru sana Sara, nakushukuru sana, na pia Ni kuahidi tu nitakuwepo.
Asante sana, tunategemea Global TV kuwepo pale ili jambo letu liruke kabisa.
Asante sana.
Asante sana Imelda.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Sara kama nilivyoongea awali kwamba ni mkurugenzi mdogo kabisa, lakini mkurugenzi mwenye kuhangaika huku na huku, anafanya biashara huku na nini huku na nini, yaani mkurugenzi wa sehemu kama nne, lakini mwisho wa siku ameajiriwa, lakini vitu vyote anaenda navyo sambamba. Lakini mimi ninapenda sana pia kumsupport kwa sababu yeye ni kijana na ni mwanamke na anaenda kuwashika wanawake wenzake. Hiyo tarehe 14 Septemba mwaka huu, basi muungane naye hapo viwanja vya TIP na Manzese, basi ili na nyinyi kuna mafunzo ya bure kabisa na wamama ambao mnataka kujifunza zaidi na zaidi, ili awamu nyingine muwe katika list na nyinyi ya kupata nishati safi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.